Mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa tuzungumze na mbele yako nimuona hapa ni afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe, na tunakwenda kugusiana masuala mbalimbali ikiwemo maandalizi ya msimu huu. Kama Azam FC maandalizi yakoje, yamekamilika kiasi gani, na tunaona sajili zikiwa zinaendelea klabuni hapo. Hashim, mambo vipi?
Mambo safi, tuko vizuri.
Rudi kabisa.
Azam Football Club ni njema, atakaye na aje. Unajua ukiita tu FC peke yake hainogi, ile ni klabu ya mpira, kwa hiyo inaitwa klabu ya mpira wa miguu, inaitwa Azam Football Club. Ila FC zingine kawaida, kwa sababu sisi nafikiri ndo timu pekee ambayo haina kona kona kwenye jambo lolote.
Zingine sio club, zingine sio club. Kwa nini?
Tukisema tunasajili, tunasajili; tukisema tunapunguza mtu fulani, tutapunguza; tukisema tunafanya jambo fulani, tunafanya. For instance, mwaka huu sisi ni timu ya kwanza kusema mapema pre-season tarehe fulani, siku fulani, nchi fulani, tutaondoka muda fulani hivi straight. Ndo maana ya kuwa football club. Kwa hiyo Azam Football Club pema anaitaka aje. Yeah.
Usajili bado unaendelea, hamjamaliza.
Bado hajamaliza usajili. Wewe mwenyewe umeridhika kwanza na usajili? Yaani kwamba hapa nikikwambia tumemaliza umeridhika? Utaratibu ni kwamba tuna wachezaji wengine wawili wataingia, hatujamaliza bado kusajili, na wote ni wachezaji wa kimataifa ambao wamecheza vikosi vya mataifa yao kwenye vikosi vya CHAN, lakini pia wanacheza senior team ambazo wana zile international call up za kwenye AFCON ama World Cup qualifiers na vitu kama hivyo. Ni wachezaji fulani hivi ambao hatutamani kuzungumza sana, tunatamani tu tuwaambie watu kwamba wanakuja, alafu kazi ya kuzungumza sana wataifanya wao na miguu yao uwanjani. Kwa hiyo baada ya Philosophy, Feisal Salum na Jibril Sila, tuna wachezaji wengine wawili ambao tunawategemea, moja teka ya boli, moja mbavu ya kushoto ulinzi. Tunawategemea karibuni.
Sawa. Na vipi mnasafiri na taratibu zote vipi zimekamilika kiasi gani?
Tulikuwa na bachi ya kwanza ya wachezaji kwenda kufanya vipimo, ilikuwa tarehe 2, na wachezaji wengine wameenda kufanya tarehe 3, na tarehe 4 Mungu akipenda kambi yetu inaanzia hapa Dar es Salaam. Tutacheza cheza pale Chamazi kuwaonyesha kina Sila mazingira. Feisal kwa mara ya kwanza na train pale Chamazi ground akiwa na uzi mweupe, jezi namba 6 ya Azam Football Club. Narudia tena, klabu ya mpira, anakwenda kucheza pale kugusagusa mali. Lakini baada ya hapo manake tuta train tena hapa kwa siku 4 zaidi, kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 8. Tarehe 9 jala ya Mwenyezi Mungu tunaamsha sasa kuelekea Tunis, ambako tunakwenda kuweka kambi yetu mwaka huu. Pale Tunis tutakwenda kucheza michezo ya kirafiki ya kutosha, na miongoni mwa michezo ambayo tunaitarajia ni mchezo dhidi ya wenyeji wetu Esperance de Tunis. Tutacheza nao wale ili tukikosea mbele yao kwenye michezo ya majaribio, kwa sababu ni aina ya timu ambazo tutakutana nazo kwenye michuano ya kimataifa. Tukikutana nao tukapoteza, tujue wapi tunarekebisha, tukiweza tujue wapi tushikilie na tuboreshe zaidi ili tusiteleze wakati ambako tunakutana kwenye mashindano kweli. Kwa hiyo huo ndio uhalisia ambao tunajaribu kuutafuta. Kambi ya Azam Football Club Tunisia, kusafiri tunasafiri.
Kambi Tunisia, wengine Uturuki, wengine hapa hapa Kigamboni hapa. Inaweza ikaleta mabadiliko kuelekea msimu huo mpya ujao.
Sisi tunaamini hivyo kwa sababu kwa angalau 85% project yetu ilifanikiwa mwaka jana, na msimu uliopita tuliweka kambi El Gouna Misri. Hatukupata mechi nyingi za kutosha kiasi kwamba ilitulazimu kuvunja kambi. Kwa hiyo wakati huu imetumika busara kwa sababu tunajua timu nyingi zitakwenda Tunisia. Inshallah tunaomba Mungu kwamba tutakapokuwa tumeweka sisi kambi yetu Tunis, tumeambiwa na wenzetu Singida Fountain Gate wanaenda huko. Kwa hiyo inawezekana tukakutana nao kule, pengine ligi kuu si tukaanzia huko, au ngao ya jamii tukaanzia huko huko.
Mkacheza huko.
Ehe, tukija huku tunajua sasa wapi tunarekebisha, kwa sababu ukikutana na timu kama Singida maana yake umekutana na timu ambayo inashiriki ligi hapa nyumbani, na wao kwenye maandalizi ya msimu wanataka kutoa vyote. Ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo kwa sababu mpira sio uadui, inawezekana pia tukakutana nao huko kikawakia huko huko mbali. Tunaamini kwamba tunakoenda kuiweka kambi ya msimu huu na kwa aina ya maandalizi ambayo yameshafanywa kabla ya kambi yenyewe kuanza, namna ambavyo mpango kazi umeandaliwa wa kuitekeleza hiyo kambi, Alafu tukarudi hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa mwaka jana El Gouna tukumaliza kambi na tulikuwa na mafanikio angalau kwa 85%, tumeretain nafasi ya tatu, tumecheza fainali ya kombe la shirikisho. Msimu ujao watu wajishikilie.
Sawa. Kuna ugumu kiasi gani kupambana na maguji wawili hawa Simba na Yanga katikati wakiwa wote wanataka ubingwa?
Well, I would say ugumu upo kwa sababu kwanza ni timu ambazo zina fan base kubwa. Kabla ya kuwafikia wao inabidi kwanza uanze na mashabiki wao, lakini na kuhakikishia na waweza wote, yaani hata waje milioni 800 na waweza. Lakini kikubwa zaidi nafikiri ni hicho, kwa sababu kwanza wana fan base kubwa, wana historia kubwa ambao wameshaitengeneza na mpira wa nchi yetu. Ni watu ambao wana experience nafikiri kubwa zaidi kwenye mashindano yote ya ndani na nje. Ndio kitu pekee ambacho kiko hapo, lakini tunaamini kwamba hauwezi tu kuamka kama chafya ukawa wa sampuli ile. Ni process, ni kujitengeneza. Na sisi Azam Football Club we do trust the process. Tunajua namna ya kutengeneza njia ya kufikia mafanikio taratibu taratibu. Tumeshawahi kuwa mabingwa unbeaten, tumeshawahi kutoa kombe la shirikisho la Azam Sports, tumeshacheza fainali tatu za fainali, I mean fainali tatu za kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo you would say hii ni timu ya aina gani? Unaweza kuangalia fainali ya kwanza dhidi ya Yanga mashindano yakianza rasmi, fainali ya mwisho dhidi ya Yanga, fainali ya mwisho kabisa kucheza, fainali nyingine tulicheza Ilulu Lindi tukawa mabingwa. Ni timu pekee ambayo imecheza fainali hizi tatu kwa daraja letu, alafu wako ambao wamecheza fainali hizo tatu na wakafanikiwa kutoa ubingwa. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi we are proud kucheza hizi fainali tatu na kuachieve hayo mafanikio ambayo tumeachieve for the time being. We just trust the process. Tunaamini ipo siku, ipo enzi tu ambayo hakuna mtu atakayetamani kusogelea pale ulipo moto wetu.
Na Azam FC kumchukua Feisal Salum Toto, nafikiri kwamba utakuwa mwarobaini wa Azam kwa misimu yote ambayo imepita hii.
Hilo ni kweli.
Mara ya mwisho 2013.
Hilo ni kweli. Feisal Salum ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza kitu kikubwa sana kwenye timu yetu, kwa sababu kwanza anampa mwalimu machaguo tofauti. Tumezoea anaweza kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 10. Akicheza namba 10 ni hatari zaidi. Kwa sisi ambao kidogo tunacheza PlayStation tukiwa tunapanga formation, ukiweka pale namba 9 na namba 10, namba 10 anaitwa second striker, mshambuliaji wa pili, lakini ndo mtu anahaha zaidi kwenye lile eneo pale, anahaha sana, ni kiungo mshambuliaji kwenye lile eneo, ni mshambuliaji namba 2, anahaha sana, amrahisishia kazi Dube. Na Feila Sufi, hayo maswala ni maswala marahisi sana kwake, anaweza kufunga, anaweza kuassist. Lakini alichonishangaza Feisal jana kwenye vipimo, anasema na mimi nataka nikajaribu pale namba 7 namba 11 pale Chamazi nikaangalie. Umenielewa?
Yaani abadilishe namba.
Yeah, surprise enough kwamba ni namba ambazo pia anamudu kucheza, but nafikiri akiwa anacheza namba yake halisi kwa uwezo ambao yuko nao, wananchi watafurahi, Watanzania watafurahi, wa mashabiki wa timu nyingine wote watafurahi. Wananchi watafurahi kwamba hawajamuuza mchezaji wao kwenda timu ya kawaida. Azam watafurahi kwamba wamevuna kitu kizuri. Mashabiki wengine watakuwa hawataki wakutane na sisi anytime soon.
Mmepiga kwenye mshindi.
Lakini ukimtoa Feisal, kuna mtu watu hawamzungumzi,
Ambaye imeshamtambulisha.
Sila the killer, Jibril Sila.
Usiongeze sana.
Mimi nipo hapo.
Wanasema inasemwa sana eti kwamba Ally Kamwe pia ni sababu ya Feisal kusajiliwa Azam. Ally Kamwe,
Kwa maana yeye alifanya nini?
baadhi ya maneno yake aliwahi kuzungumza ndio ilimpa hasira bosi. Ina ukweli kiasi gani? Na wewe ni afisa habari, wakati mwingine mkizungumza mnatia hasira matajiri hawa.
Mimi binafsi upande wangu I wouldn't say that. Sidhani kama ana chochote cha kufanya Ally, kwa sababu hakutoa maombi yeye kwamba tuwauzie mchezaji, wala hakuna namna ameshiriki labda pengine kumshawishi, that I know. Mimi hiyo sifahamu. Kitu kimoja ambacho mimi nakijua ni kwamba management yetu sisi, CEO wetu sisi, bosi wetu wote, yani katika vitu ambavyo Abubakar Bakhresa ni sifa miongoni mwa sifa ambazo yuko nazo, na Yusuf ni kujua vitu vizuri. Yani wanajua vitu vizuri kwamba Feisal ni mchezaji mzuri, anapaswa kucheza Azam Football Club. Lakini yuko Yanga, tunajua kumtoa Yanga itakuwa gharama kubwa. Abubakar anasema Gharama sio issue, tunamtaka mchezaji atakuja. Yusuf anasema hewala, twende naye. Ndicho ambacho kimetokea, ndio uhalisia ulivyo, kwamba tajiri kamtaka, kajua ni mchezaji mzuri na hana mbambamba, tajiri kamchukua kaleta Chamazi, na sio yeye. Tunaweza kung'oa yoyote. Kama kuna mtu anabisha mwingine akohoe tu afanye akutane nayo, Afanye tu mtu yoyote akutane nayo.
Chama. Chama.
Dude Simba Chama anaweza kucheza Azam Football Club with no doubt, no problem.
Chama vipi? Simba Chama. Nasema tu hamjamtaka.
Hajatakiwa tu.
Ila ikimtaka
Ikifika muda tajiri akasema namtaka Clatous Chota Chama, anacheza.
na ishindikani.
Anacheza, ni jambo yani nyeupe hiyo kama tishu.
Sawa. Yanga kwenye ligi, Yanga imefanikiwa kucheza shirikisho fainali. Deni kwa Tanzania. Miaka ya nyuma, lakini Simba Sports 93 nao pia walishawahi kufika hatua hii. Azam FC shirikisho mnakwenda, target yenu kufika fainali.
Kwanza nimefurahi umetu acknowledge kwenye hilo kundi kwamba sisi ni miongoni mwa timu tatu ambazo zinapaswa kuipeperusha bendera kwenye mtiririko huo. Na always wanasema Azam Football Club ndo timu kubwa Tanzania. Hizo mbili zilizobaki ni timu kongwe. Yes, kwa sababu miaka 83 alafu unajivunia kucheza hiyo finali mara moja, nalo tatizo pia. Though we appreciate effort zao na tunawapongeza kwa jitihada ambazo wamezifanya. Kikubwa ni kwamba tunayo hamu ya kufanya vizuri kimataifa na tunayo hamu ya kuacha alama kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho. Mashabiki wa Azam FC watakuwa na expectation kubwa na timu yetu kwa sababu kwanza tunaenda shirikisho direct. Lakini pia wameona timu kama Yanga msimu uliopita imetoka klabu bingwa imeangukia shirikisho mpaka imecheza fainali ya shirikisho. Wanatamani kuona kwamba sisi tunakwenda tutaenda direct finali. Lakini narudi kwenye kauli yangu ya kwanza.
Sawa.
Tunatamani kuamini utaratibu. We wish to trust the process. Huwezi kuamka tu ukawa bingwa Afrika. Ni mpango wa muda mrefu wenye utekelezaji mzuri ndani yake ili ukamilike. Sisi Azam Football Club tumedhamiria kwanza, hatua ya kwanza kucheza makundi ya kombe la shirikisho msimu mpya. Halafu tukifanya vizuri hatua ya makundi, yani makundi tutafika, tutafanya vizuri, twende tukacheze 16 bora. Kutoka hapo kwenda huko mbele, Allahu yaalam, haujui Mungu amepanga nini.
Ziada. Ziada.
Lakini target yetu ya kwanza ni hiyo, tucheze makundi, tufanye vizuri, twende 16 bora.
Sawa.
Exactly tunachokitazamia. Baada ya hapo tutakwenda sasa taratibu kwenye phase 2. Kama ikifanikiwa hiyo, tutaangalia ilifanikiwa vipi, tuiboreshe wapi. 16 bora hatutaki. Tunataka kucheza nane bora, nne bora. Yaani kama tunatoka wakatuulie nusu finali. Lakini kama tunashindwa kufanya hivyo, maana yake tutakuwa tumekwama kwenye mpango wetu wa kwanza. So tuna imani na mpango ambao tumeweka, tuna imani na mwendo wetu wa taratibu, tuna uhakika tutacheza 16 bora.
Sawa. Swala kizushi, Azam FC, jezi yenye thamani kubwa sana pale klabuni, jezi ipi?
Pale Chamazi sasa,
Chamazi. Jezi yenye thamani ya gharama
kwa maana ya mauzo ya jezi au kwa wachezaji wote kwa miaka 10 iliyopita,
wachezaji wote kwako Hashim, hata kwa msimu huu, jezi yenye thamani.
na jezi ambayo imevaliwa ikiwa na thamani, nitaiweka mara mbili sasa. Jezi yetu, I would say jezi yetu nyeupe, bila kutaja namba specific ya mchezaji, nitasema first 11 ya msimu huu ambayo ilivaa jezi nyeupe imekuwa ni jezi yenye thamani sana kwetu, kwa sababu ndio jezi ambazo tumekuwa na mafanikio nazo kuliko jezi zingine mbili iliyobakia, blue na nyeusi.
Ningependa
Mechi zote ambazo tumevaa jezi nyeupe tumekuwa na mafanikio overall. Lakini nikizungumza kuhusu jezi yenye thamani zaidi ndani ya timu yetu mpaka sasa kwa muda mrefu, nitasema jezi mbili. Kwanza jezi namba 10 ya Kipre Herman Cheche na jezi aliyokuwa akivaa nahodha wetu John Raphael Bocco wakati ule, kwa sababu John Bocco pamoja na kwamba yuko Simba Sports Club bado ni nahodha wa heshima wa Azam Football Club. Pale ni nyumbani anakokaribishwa muda wowote kwa sababu ya legacy ambayo ameiacha ndani ya timu yetu. Kwa hiyo hizi ni jezi mbili za thamani sana kwa muda wa muongo mmoja uliopita ndani ya Azam Football Club, lakini kwa msimu uliopita Kikosi chetu cha kwanza chochote kilichokuwa kimevaa jezi nyeupe kiko moyoni.
Sawa. Neno lolote Hashim kwa wana Azam FC.
Kwenye usajili hatujamaliza, tunaliamsha dude. Tunawashukuru sana mashabiki wetu kwanza ambao wamemisi burudani ya chama letu kiasi cha kwenda kuisupport timu yetu ya vijana ya under 20, licha ya kwamba tumemaliza nafasi ya tatu kwa mshindi wa tatu, lakini makocha wetu wamefanya kazi nzuri sana, kina Badru, John Matambala wamefanya kazi nzuri sana, kina Mwalo Ilunga wamepambania sana timu kuhakikisha kwamba inakuwa kwenye alama nzuri. Tunaamini kwamba tuna timu bora ya vijana na timu yetu bora ya vijana imeshindwa tu kwenda kutoa ubingwa, lakini ilikuwa best. Again pia tunawapongeza Mtibwa kwa kutoa ubingwa huu wa vijana kwa mara nyingine tena. They definitely have a very very good team. Wote tuliingia kwenye haya mashindano tukijua kwamba title contender ni sisi na Mtibwa. Na Azam Football Club na Mtibwa Sugar ndio timu za vijana bora za nchi hii. Kwa tuliingia kwenye haya mashindano tukiwa tunajua kama tuko kama title contenders, tutashindana sisi kwa sisi, lakini imeenda tofauti na ambavyo tulitegemea. Otherwise tunawaalika mashabiki wetu kwenye page zetu za club. Huu ndo wakati wao, tutasafiri. Huu ndo wakati wao. Tukirudi, taarifa za awali zinasema kwamba ngao ya jamii itachezwa kwa mtindo wa ligi kule Tanga, nusu pamoja na fainali yake. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu twende, wasitukatie tamaa. Tukianza safari yetu ambayo tunategemea kuondoka hapa tarehe 9 kuelekea Tunisia kwa ajili ya hiyo kambi. Tutakaa mpaka tarehe 31 ndio tutarejea Tanzania. Baada ya hapo tutaondoka na mashabiki wetu kwenda Tanga kwa ajili ya ngao ya hisani.
Asante na nikushukuru sana.
Nakushukuru sana Bwana Devi Felician. Nimekuangalia tangu tumeanza hayo mahojiano. Una kitu Devi, utafika mbali.
Bwana, asante sana.
Na Mungu amekupa kila kitu.
Amin.
Kakunyima kimoja tu, akikupa hicho umemaliza. Ukishabikia tu Azam FC umemaliza.
Bwana, ndugu yangu huyo Hashim Ibwe na tumezungumza, lakini kipekee kabisa usisahau kwamba amesema katika kikosi chao cha Azam FC jezi yenye thamani na itaendelea kubaki hivyo ni nahodha wa Simba Sports Club John Rafael Bocco, na sasa muda wote anakaribishwa pale. Sijui wana mpango wa kumkaribisha astafie pale, mimi sijui. Asante, jina langu ni David Felician na hii ni Manara TV.